Kukinyesha mvua tunakuwa na shida, shida hata ya magonjwa, tunakuwa na shida ya hata watoto kuenda shule. Kuna wengine hata mzazi yako hapa, watoto wako kwa nyumba, sababu ni wadogo na hawangeweza kuenda, kwa hivyo inabidi akae nao kwa nyumba. Kwa hivyo sisi hata ukienda kwa choo sasa ni za kuflush, lakini hutaflush sababu already zimejaa na ni 2 days. Kwa hivyo tuko na shida sana, na hakuna drainage, hakuna mahali maji inaenda, ikitoka na huku juu na sewage inakuja inakusanyika hapa. Sasa sisi tunakaa tu katikati ya maji na ni sewage. Tunaomba tu viongozi tafadhali, sababu ni nyinyi mnapaswa kutufanyia hili jambo, mkuje tu mtusaidie, hata kama ni tractor mtume ikuje ituchimbie mtaro, hii maji iweze kuelekezwa mahali inaweza enda, ili isiweze hata kuenda na uhai, sababu mtoto mdogo akikuja aingie hapa hatutaongea tena jambo mzuri.
Tuna maji inakuwa hapa kama sewage. Hiyo maji inaingia kwa manyumba yetu, tunagojeka sisi watoto wetu, tusoso wetu tunagojeka tuote, hata hakuna kitu tunakula kila wakati ni hospitali hapa msikiti, mtoto ni mgonjwa, ni homa, ni pneumonia. Na saa hii ukiona nyuma yangu maji inajaa, ile inajaa nyuma yangu ni sewage na maji, mbele yangu ni sewage na maji.
Tumesumbuka kwa muda mrefu sana, na sio mwaka moja ama miaka mbili, tumesumbuka sana tu. Maji imeflood kila mahali, imeingia mpaka kwa manyumba zetu, mpaka kwa manyumba huwezi hata kwa nyumba hata kuna ile nyumba mnaweka carpet, mnaweza kaeka carpet juu mna shida kwa nyumba na magambo kila wakati, kila saa. Watoto wetu wanasumbuka, tukienda shule lazima wapeleke shule asubuhi, jioni ikifika saa 10 tena uende kwa wachukue, kwa maana sasa hakuna mtoto hawezi kosa kwenda kwa shule juu sasa akikosa kwenda kwa shule na mtoto already, hiyo ni shida kubwa sana. Shida ingine ni maji. Hii maji bado inachanganyikana na maji ya sewage, sababu wakati kumeflood mpaka kama sewage system zote zimeflood. So sewage zikianza kutoka mahali kuna leakage ya pipe za maji safi inachanganyika, na hiyo maji sasa ndio tunakunywa. So ugonjwa pia imekuwa, mama unaona hapa wengine hata wamegonjeka, wengine hata wameenda, kama wengine hata asubuhi tulikuwa nao, tulikuwa tumejaa hapa, wengine hata walienda medical asubuhi leo kuchukua tu madawa.
Kwa majina naitwa Rose Wangithi. Mimi ni mkaaji wa huku Thika Workers Phase 3. Na huku tumesumbuliwa sana na maji. Hii ya sewage na ya mvua yote imechanganyika, ya uchafu yote inatoka huko Bus Park inakuja inajaa huku. Sasa tumekaa tumeshindwa, sababu hata watu wengine wamehama makwao, wamehama manyumba yao sababu ya sewage. Huku tunachimbanga masimo ya nini septic. Sasa hizo septic kukijaa hivi, hizo septic zinakuja juu. Zikikuja juu, sasa watu wote hata wale wamekomboa sasa lazima wabidwa kunini kuhama sababu ya hiyo sewage, hakuna mahali ya kuenda. Sasa sisi tumeshindwa, tumeongea kwa wale tunastahili kuongea kwao, tumeongea na MCA, tumeongea na MP. Sasa tulikuwa tunaelekea sasa tutafute kwa gavana ni wapi. Wanataka wachimbe mtaro, hata kama watatuchimbia hiyo sewer line, hiyo mtaro waielekeze mahali maji inaelekea, sababu maji iko na njia yake. Lakini ina flood huku sababu hakuna mtaro, hakuna nini. Sasa hiyo maji ikikunja, ile kitu inakuta ni manyumba tu, ni kuflood inafika huko. Sasa tunataka tu serikali itusikie, sababu tunagojeka, tunashindwa hata kupeleka watoto shule, tunashindwa hata kuenda kazi. Sasa tuko tu kwa kama tu tuko kwa island.
No kĩrimũ kĩngĩthura.
Mr. Kobo, umeingia.